Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kupitia idara ya siasa na uenezi tumefika siku moja kabla ya watoto wetu, wanafunzi wetu kuelekea kwenye mtihani yao ya kitaifa ya darasa la 4, kuja kuwatia moyo, kuwapa moyo wa shime, lakini pia kuendelea kumpongeza Rais Samia kwa kazi kubwa anayofanya katika sekta ya elimu. Kama unavyojionea, wanafunzi na walimu wote wako tayari kwa mtihani siku ya kesho, siku ya Jumatano na Alhamisi, mtihani wa kitaifa, kwamba Rais Samia kupitia ilani yetu ya mwaka 2020 2025 ameendelea kuitekeleza kwa kina. Tumeona madawati ni ya kutosha, tumeona majengo ya kisasa kabisa tena bora, tayari kwa wanafunzi wetu kuendelea kupambana na adui ujinga. Tumefika hapa kuwapa moyo wa shime vijana wetu na wanafunzi wetu, na pia kuwakumbusha kwamba wao ndio taifa la leo, kesho na baadaye. Na kama chama kiongozi, chama tawala, tumekuja kuudhirishia umma wa wanafunzi wa mkoa wa Arusha kupitia wilaya ya Arusha mjini katika shule ya sekondari kwamba Chama cha Mapinduzi kiko pamoja na wao, sio tu kwa kuwaandalia madarasa, kwa kuwaandalia madawati, lakini kuwasimamia na kuwapa moyo wa kufanya kile ambacho sisi tunaamini kitakuwa ni matunda ya taifa na mkoa wetu kwa ujumla. Kwa hiyo tumekuja kuondoa ule usemi wa kwamba waliotupa ndala wanatulaumu hatufungi, hatukazi buti. Tumeondoa leo, tumewapa vifaa vya kufanyia mtihani kesho. Sio kwa wingi, kwa uchache, na ni kwa niaba ya mkoa mzima.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kutembelewa na mwenezi wa mkoa na amekuja kwa lengo kuu moja tu la kuwatia watoto wanaofanya mtihani wa darasa la 4, kuwatia moyo au kuwapa moyo ili waweze kwenda kupata ufaulu mzuri. Kwa hiyo tunamuomba Mungu ambariki sana, aendelee kuwa na moyo huo huo. Lakini pili, tunamshukuru rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea pesa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kiasi cha shilingi milioni 40, lakini pia ameweza kutuletea milioni 25 tumeweza kufanya ukarabati wa madarasa ambayo yalikuwa ni madarasa machakavu, sasa madarasa haya yamekuwa mapya kabisa.
Na amekuja kuwatia moyo watoto wetu wa shule ya msingi Ungalimitedi pamoja na shule ya msingi Salei, ikiwa ni shule ambazo ziko kwenye kata moja ya Ungalimitedi. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa kuwa ni jambo jema sana na watoto wamefarijika sana. Amewatia moyo, amewatakia heri kwa ajili ya mtihani wao, lakini zaidi sana amewasaidia vifaa kwa ajili ya kufanyia mtihani siku ya kesho. Tunamshukuru sana. Kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tuna majengo, tuna madarasa mawili hapa, vyumba vya madarasa vya kisasa kabisa. Tumepokea fedha, tumejenga darasa hili. Tunaamini kabisa sasa hata ule upungufu wa madarasa utakuwa umepungua kwenye shule yetu na watoto watakuwa wanakaa vizuri kabisa. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais amekuwa akitusaidia kupata fedha za elimu bila malipo. Kila mwezi tunapokea fedha shuleni kwetu takriban shilingi milioni 1 kasoro kidogo kwa ajili ya matumizi ya shule. Sasa kwa kweli tunashukuru sana kwa kuwa hatuna changamoto yoyote ya vifaa vya kujifunzia na kufundishia kwa walimu na wanafunzi wetu. Tunapata chaki, tunapata manila kadi, tunapata makape na vifaa vingine vyote. Kwa kuwa shule inahitaji vifaa vingi sana, lakini vyote tunavipata kupitia pesa hii. Lakini tunapata pesa za mitihani kwa ajili ya mitihani ya muhula mwezi wa 6 na mwezi wa 11, tunazipata kupitia fedha hizi za elimu bila malipo. Lakini pale pia tuna pesa ya utawala inatusaidia kuendesha shughuli zote za utawala. Lakini pia tunapata fedha kidogo kwa ajili ya ukarabati wa madarasa yetu. Kwa kupitia fedha hizo za elimu bila malipo tunaweza kujikusanya, tunaweza kukarabati sehemu ambazo zina shida kwenye madarasa yetu na mambo yanaweza kuendelea vizuri. Halmashauri imetusaidia kupata madawati 40 mwaka huu mwezi wa 6 tumetengenezewa madawati yako darasani. Lakini pia tumepata madawati kupitia wafadhili, kwa kupitia mheshimiwa wetu, Mheshimiwa sana diwani wa kata ya Ungalimitedi. Tuna madawati takribani sasa madawati almost yanayokaribia milioni kama 50 kwa kata ya Ungalimitedi. Tunamshukuru sana, lakini pia ni juhudi za Chama cha Mapinduzi kuweka watu sahihi na kusaidia kupata vifaa vya staili hiyo.
Tunamshukuru Mwenyezi Kwa kutukumbuka na kutuletea vifaa vya kufanyia mtihani. Na pia tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea madawati na majengo mawili kutujengea. Tunamwahidi tutasoma na tutamwakilisha.